Ujue nilipita wapi.
Amen.
Vitabu hivi nimeandika vitabu viko kama 5 6 hapa. Cha kwanza kinasema bila maombi mengi utahangaika sana duniani. Bila maombi mengi utahangaika sana duniani. Cha pili, najua kiliisha vyama vya kufa na kuzikana na vikundi vikundi ni ushetani ulioingia kwa wacha Mungu kwa kigezo cha umoja ama upendo. Hicho kimeisha, kitakuja wakati mwingine. Lakini cha tatu, sema moja ya sababu kubwa inayosababisha matatizo mfululizo maishani mwako ni kutoa sadaka ukiwa na dhambi. Sadaka ya mtu mbaya ni chukizo kwa Bwana, Mithali 15 mstari wa 8. Lakini ndiye aliyesema atawapaka mavi ya sadaka zao watoao wakiwa na dhambi, Malaki 2 mstari wa 3. Vitabu hivi vitakujulisha nimebeba nini kwenye maisha yangu.
Amen.
Nimekuja hapa Runzewe, nimesema machache kati ya mengi niliyoyaishi. Kitabu kingine kinasema kutubu kwa mtu au kwa Mungu kutaka kusababisha upone magonjwa bila kuombewa na mtu. Nimesema kutubu ni zaidi ya kumwinamia mtu, kugaragara chini, kulia machozi, kujipendekeza kwa vizawadi zawadi au neno nisamehe. Kutubu ni zaidi ya neno nisamehe. Akusamehe maovu yako yote, akuponya magonjwa yako mangapi? Ukiona unasema umesamehewa lakini magonjwa bado yako pale pale, hujui inawezekana umesamehewa na dini yako, lakini ukisamehewa na Mungu kabisa, magonjwa yako yote atayaponya.
Amen.
Jifunze jinsi ya kutubu sawasawa kwa kusoma kitabu hicho. Vyama vya kufa na kuzikana na vikundi vikundi vilivyoibuka makanisani ni ushetani ulioingia makanisani kwa kivuli cha umoja ama upendo. Hapa ili nalo ni jipu.
Ah.
Ili nalo ni nini? Nadhani pia hata nikilitumbua ni atumbuani hata kidogo sio dhambi.
Eh, sana baba.
Bwana Yesu asifiwe. Hiki nakiweka pending kwa sababu nataka nitumbue jipu hili ninapomaliza. Sema tumbua. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pana kitabu kingine ambacho ni kipya hiki tumeanzia kuuza Runzewe, kinasema maombi machache, kimetokana na maombi mengi. Maombi machache yanayotoa matokeo makubwa kuliko anayeomba sana au kufunga sana. Hiki kimeregulate maombi yasiyo na tija. Kuna waombaji wengi ambao wanaendelea kutia huruma, wanaendelea kuwa masikini, wanaendelea kuwa wahovyo kwenye jamii. Hiki kitabu kimeonyesha kwa nini unaomba lakini bado unakuwa ni mtu unayetia huruma, mwenye magonjwa, mwenye shida kadha wa kadha, wakati maombi yalikuwa ya kung'arishe. Kimeregulate. Lakini pia kimeongea kwa habari ya kwamba unayeomba lazima uwe shujaa kama akina Daniel, uwe shujaa kama akina Elia. Sasa utakuwaje akina Elia? Utakuwaje akina Shadraki? Utakuwaje akina Danieli? Kitabu hiki kimeongea. Nimekwambia hivi vitabu havisafirishi injili kwa kweli. Sababu kitabu kama hiki utanunua shilingi 10,000, mimi nasafiri kwa mafuta tu 1,200,000, tairi 1,000,000. Kusema 10,000 yako imesafirisha injili, hapana mpendwa. Kama kweli unajiona niko kwenye biashara, afadhali usinunue kuliko nitukane. Lakini kama unajua nipo kukuambukiza roho nilionayo kwa njia ya vitabu hivi, ningekugawia bure, lakini sababu ni mbili kwa nini sikugawii bure. Sababu ya kwanza, ukichukua bure hautakithamini.
Eh, sana.
Sababu ya pili, nitakosa pesa ya kuzalishia kwa ajili ya kuwapa na wengine. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hebu kumbuka Agano Jipya walizokuwa nagawa wazungu, unakumbuka ulikoiweka?
Eh.
Shida ni kwa sababu uligawiwa bure.
Kitabu
Kwa hiyo cha bure huwezi ukakithamini. Ndio maana lazima ugharimike ili hela yako hii inakukumbusha. Bwana asifiwe sana. Sasa vitabu hivi pamoja na mwongozo mkuu wa kikosi kazi, kujua maisha ya kikosi kazi na falsafa yetu. Ingawa mimi nilijua hiki kinatuhusu sisi, lakini baadaye nikakuta wengi mnataka kujua inside kikosi kazi, ndani ya kikosi kazi. Nishangaa hata waliokibeba kuja nacho huku huwa wanajuaga ni vya kwetu kanisani kule, lakini nimeona wengi mmependa kujua kikosi kazi tunaendaje na hali ikoje. Wala sio dhambi kutujua kwa sababu hatuna siri yoyote. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini pamoja na hayo kuna CD, nadhani hapa kuna CD matoleo zaidi ya, kuna hii tusipoonana kwenye maisha haya tuonane bandarini kule, ni albamu ya Tenzi toleo la pili, nyimbo za Tenzi peke yake. Kuna kazi yangu ikiisha ambayo ndio ina kale nilitembea, ambayo wengi mshaisikia, kazi yangu ikiisha na kale nilitembea iko hapa. Kuna dhambi na huu ambayo ndio inanoa fungua mlango tulioimba hapa.
Na Dhambi Inaua yenyewe kuna CD kama matoleo, nadhani wamekuja nayo matatu, na mengine watakuonyesha kwa sababu na matoleo mengi. Mimi kama ni kunilipa kwa Bwana ilishanilipa na change zilibaki. Sasa ninatafuta njia ya kuokoa watu wengine. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Sasa jipu la vikundi vikundi mnavyoita vyama vya kufa na kuzikana au kusaidiana wakati wa matatizo, nataka nikwambie hilo ni jipu, wala huo sio upendo.
Hey.
Upendo aliyouleta Yesu Kristo, ngoja nitumbue ili jipu muweze kuelewa. Upendo alioleta Yesu Kristo, alitaka utoe kitu kwa mtu asiyeweza kukurudishia. Lakini sio upendo mlio nao sasa hivi, wauza mchere kwa wauza mchere, wauza nyama kwa wauza nyama, wenye magari kwa wenye magari. Huwa nasemaga wanangu, wanangu katika Bwana, hebu fikiria uwe zamani wakati huna mtaji, huna mtaji wa mchere, ulikuwa hautamani kuwa na urafiki na wauza mchere.
Nilikuwa natamani.
Kama leo una kagari, zamani wakati huna gari ulikuwa hutamani kuwa na urafiki na wenye magari.
Nilikuwa natamani sana.
Kwa nini wewe baada ya kununua kagari unawasahau walio chini? Kwa nini wewe unaanza kutamani urafiki na wenye magari tu? Katika kitu ambacho ninaonya ni hiki: usimdharau mtu kabla hajafa, kwa sababu hujui kesho atakuwa nani kwako.
Amen. Amen. Amen.
Usifanye urafiki na matajiri watupu, kwa sababu watakusaidia siku ya msiba. Fanya urafiki na watu walio chini, kwa sababu siku ya msiba hawana pesa watakayoleta, lakini wana machozi ya kweli watakayoleta na kulia na kusema, Mungu mkumbuke mtu wako, hatuna cha kumpa, lakini angalia mavazi haya yaliyotusaidia, angalia fedha hizi alizosaidia. Nasema watu wa chini wana uwezo wa kulia kuliko matajiri unaofanya urafiki nao. Watu wa chini wana uwezo wa kuomba mtoto wako apone bila kufa kuliko matajiri wanaosubiri siku ya msiba wako wavae miwani mieusi waje kusherehekea kufa kwa mtoto.
Hey, hey.
Haleluya, haleluya. Sasa hivi hata makanisani mtu asiye na hela mnamtenga. Hata mtu asiye na hela mnafanyeje? Yaani sasa hivi hata makanisani mtu akifiwa asiyetoa mnamhesabia kwamba na yeye akija kufiwa hatutatoa. Nasema ni ushetani uliowaingia.
Yahweh.
Hatutoi kwa mtu aliyekutolea, unatoa kwa mtu ambaye moyo wako unaona ni vema umsaidie.
Amen.
Msaidie mtu kwa sababu unaona anahitaji kusaidiwa, wala usimsaidie kwa sababu aliwahi kukusaidia.
Ah.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Huyu ambaye leo ameshindwa kutoa, kesho atakuwa nacho kuliko wewe. Biblia inasema arudishaye mabaya, mabaya hayatakoma kwenye maisha yake.
Badala ya mema.
Ushinde arudishaye mabaya badala ya mema, ushinde ubaya kwa wema. Kama wewe ulifiwa, kama wewe uliugua, hakutoa ili umfundishe, wewe toa, mpe.
Mpe.
Huo ndo wokovu, wewe toa, mpe.
Mpe.
Wokovu sio kurudisha mabaya. Haleluya.
Amen.
Sasa hivi makanisani mnaandika majina kabisa. Mtu kama amefiwa, mnaandika majina, huyu ametoa, huyu ametoa, ametoa, mnahesabu. Mwingine ameuguliwa, mnaandika majina, huyu ametoa, huyu ametoa, huyu hajatoa, mnahesabu. Huyu amepata tatizo, mnaandika majina, huyu na huyu ametoa, huyu hajatoa, mnamwekea. Siku likimkuta tatizo, mnasema yeye hatoagi.
Ala la la la. Jibu hilo.
Mumeingiliwa na ushetani makanisani, ni mipagani mitupu, ni mijoka mitupu. Nataka niwaambie, hiyo sio maana ya kanisa, hiyo sio picha ya kanisa. Kanisa ni kumsaidia mtu ambaye hana uwezo ama ni mzito kuelewa, unamfundisha kwa wema. Kama wewe alikutendea mabaya kwa makusudi, wewe mtendee mema kwa makusudi, atajifunza na siku nyingine. Mfano ni huu. Sikiliza, mimi nimeleta wokovu halisi hapa. Mimi nimeleta upentekoste halisi. Mfano ni huu. Tajiri mmoja alimkuta masikini kwenye njia ya vumbi. Alimkuta masikini mahali ambapo ni kilomita zaidi ya 40 kwenda kuikuta miji ya watu. Alipomkuta masikini, gari inatembea. Yule masikini akamwomba lift, akasema nakuomba lift tafadhali, hapa ni porini. Tajiri yule alishusha kioo, Akaangalia nguo alizovaa yule maskini, akaangalia anavyoonekana, akaona atachafua gari yangu, hafanani na gari yangu, gari langu litanuka. Akashusha kioo, akampandisha kutoka chini, kamshusha kutoka juu, akaangalia akasema, samahani sana, gari kama hili hauwezi ukapanda mtu kama wewe. Akapandisha kioo, akaendelea na safari. Bwana Yesu asifiwe. Yule mtu wa watu alichokisema, akasema kweli mimi sina pesa. Akaendelea na magurudumu yake mawili, akiendelea mbele. Anapofika mbele akakuta anasikia mhemo kwa chini korongoni. Kuna mtu analia, niokoe, niokoe, kabana na chuma, niokoe. Hasema nini? Baada ya kuchungulia anakuta kuna mahali ni kama kuna miti imeanguka hivi. Kuchungulia akaona ni lile gari. Yule tajiri kuchungulia hivi akaona yule aliyemnyima lifti ndo anayekuja. Akafika mahali akasema, unisamehe, niokoe, niokoe, nitoe tu hapa, niokoe, niokoe. Yule mtu wa watu akasema, utu una thamani kuliko ubaya wa roho yako.
Amen.
Mimi sitaangalia ubaya wa roho yako, mimi nitaangalia kuokoa maisha yako.
Hallelujah.
Akaenda akainua lile gari. Yule mtu alikuwa amevunjika vunjika, anavuja damu, akampakatia, damu zikamiminikia mwili mzima. Akambeba mgongoni kilomita zaidi ya 25 mpaka hospitalini, akamfikisha hospitalini, akamweka pale, akawahadisia madaktari, wakamhudumia, na yeye akatoa pesa kidogo aliyokuwa nayo, akasema msaidieni. Yule mtu alipopona, alirudi kwa yule mtu akamwambia, niambie nikulipe chochote kwa wema ulionitendea. Akasema, na mimi sitaki unilipe chochote, ni ili wewe na watu wengine wajifunze.
Amen.
Usimdharau mtu usiyemjua, kwa sababu hujui kesho atakuwa nani kwako.
Hallelujah.
Unayemwona chini leo, kesho anaweza akaja kuwa juu. Unajua mimi nimezaliwa familia ya kimaskini sana. Nakumbuka kuna ndugu zetu walikuwa majirani pale, wao simu zilishafika zamani, simu za miti zile, magari, kila wanapokuja ndugu zao wanakuja kwa magari. Walikuwa wanatuona kama mavi. Wakituona tumeenda kuiba maembe, hata embe kutupa alikuwa anaoza peke yake. Tukienda kuomba embe walikuwa wanasema hapana. Hata tukisema tunaomba kibarua tukachote maji mtupe embe, anasema hapana, mnachafua mji, hatutaki. Yaani hata tufanye kibarua walikuwa wanatunyanyapaa. Wana maembe, wana kila kitu. Maisha ni kigeugeu, pesa ni maua. Mafanikio ulionayo kesho yatakugeuka.
Amen. Maua kabisa tena.
Siku ya siku tuliokuwa chini tulianza biashara. Wao waliokuwa na wategemeo, waliokuwa wameajiriwa, huyu akafukuzwa kazi, huyu akafa, wao biashara zikadoda. Baadaye nikakuta siku moja niko Dar es Salaam, matajiri wale anakuja kupanga nyumba kwangu. Nilisema, wewe unakuja kupanga nyumba kwangu wewe? Kweli haujafa, haujaumbika. Usimdharau mtu kabla hajafa, hujui kesho atakuwa nani. Lakini nikwambie hivi, pia mnaoshiriki vyama vya kufa na kuzikana ni wachawi wa kujijua au kutokujijua. Niye kazi ya vile vyama mlivyo navyo ni ili ndugu zenu wafe mpate msaada. Niye ile 200,000 wanayowaletea hospitalini au 20,000 au lile jeneza, niye kwenu ni zuri kuliko uhai wa ndugu yako. Mimi huwa nasemaga hivi, mtu ambaye anashiriki vyama vya kufa na ili ni jipu, naona mmetulia kwa sababu majipu ninapowatumbua nyie huwa mnatulia, mnanitolea macho utafikiri chura kabanwa na mlango. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Sasa maisha yenu nyie yenu mlivyo, unayeshiriki chama cha kufa na kuzikana, hata utakuta ukifiwa na mtoto wako au na mume wako au na mama yako au na baba yako, si ndio wanapoletaga zile 200,000 mlizopangana?
Hey.
Si ndio wanapoletaga zile mifuko ya sukari mliopangana? Sasa ukitaka ujue huwa mnafurahi mkifiwa, kabla hawajaja utakuta stories zinaendelea.
Unasema tu jamani, yani hey, chai leo hawajapika vizuri, chai ya leo sukari haijakolea jamani, yani hey, yani aliumwa sana, aliumwa basi tu ndo hivyo, aliumwa baadaye akafa basi. Lakini wenzako ambao mlikuwa mnaloga nao wakiingia mlangoni tu, wanapoingia tu unakuta hey, jamani, karibuni, imeshatiki dili letu kweli limeondoka, karibuni. Pale ndo mnaanza kulia na kuzimia, kumbe nafurahi moyoni kwa sababu 200,000 imekuja na ulikuwa unaisubiri sana.
Hey.
Sasa nisikilize, kwa nini nakuita mchawi? Nisikilize, kwa nini nakuita? Haya, fanya hivi, kwenye kikundi chenu, wewe una mtoto mmoja, kwenye kikundi chenu kuna mtu ana watoto 7, na kila mtoto akiugua ni shilingi 50,000.
Ndio.
Mwingine ana watoto 5, kila mama akifa ni 500,000. Mumechanga kwenye kikundi chenu zimefika milioni 10. Unisikilize vizuri, mimi wasihubiri kwa kukufurahisha, tunahubiri kwa kuingiza ukweli wa Mungu ndani yako.
Amen.
Nahubiri kwa kuingiza utu na wokovu wa kweli ndani yako. Sasa piga hesabu. Mtoto akiumwa mnapeleka shilingi 50,000, si ndio? Mwenzio na watoto 4. Baada ya wiki moja kanaumwa ka Jakobu, mnapeleka 50,000. Kakitoka ka Jakobu, baada ya wiki moja kanaumwa ka Estwida, mnapeleka 50,000. Kwa mtu yule yule tayari mmepeleka ngapi? Laki. Baada ya siku 5 au mwezi mmoja kanaumwa kaima, mnapeleka 50,000. Laki na ngapi? Laki na nusu. Unahesabu zilikuwa milioni 5, zimetoka laki na nusu kwa mtu huyu. Baada ya muda mume wake ana paralyze, mnapeleka ngapi? 50,000. Laki ngapi hizo? 200,000. Baada ya ni peke yake. Baada ya muda mume aliye paralyze anakufa, mnapeleka 500,000. Zimetoka ngapi kwa mtu mmoja?
700,000.
700,000. Haujakaa sawa, mwenye watoto 4 kanaumwa kajuma, mnapeleka 50,000. Wewe bado hawajakupapo, bado hawajakupapo. Kajuma amepeleka 50,000, kanakuja kufa, mnapeleka 500,000. 1,250,000 zimekwenda, wewe hawajakupapo. Hamjakaa sawa, yule mwenye watoto wawili kameumwa kamoja, mmepeleka 50. Hamjakaa sawa, wewe haumwi, watoto hawaumwi. Nakwambia hivi, kibinadamu huwa unaanza kusema hivi, ila hela zinaishia kwa wengine tu. Kibinadamu roho inaanza kukuuma, kwa sababu nakuta mlikuwa na milioni 5, wengine wamepata matatizo, zimebaki 400,000. Unakuta na wewe sasa unaanza kutafuta mbinu ya hii 400,000 na mimi nilepo. Na wewe unaanza kutafuta mbinu hii 400,000 na mimi nifanyeje? Na mimi nilepo. Kwa hiyo mwisho wa siku hata ukisikia kikohozi kidogo tu nipelekeni hospitalini, na wewe wakupepo shilingi ngapi? 50,000. Sasa ninakwambia hivi, unapotaka na mimi nilepo, unajitakia nini?
Mabaya.
Unaposema na mimi nipatepo hizi hela, unajitakia nini? Je, ndugu yako akifa tukupe pole, tukupe hongera?
Hongera.
Si ndio uliokuwa unayataka? Ngoja nikwambie mwanangu, kama watu wanapata matatizo, una uwezo, nenda kawasaidia bila kujalisha watakupa nini.
Amen.
Huo upendo ndio upendo alioleta Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kama wao hawatakuja kukuona, baba na mama watakuacha, lakini Yesu atakukaribisha kwake. Yesu atakutosha. Usimpe mtu kwa sababu anavyo vya kukurudishia. Mpe kwa sababu Mungu alitaka ukampe na moyo wako ulio na vema kumpa. Bwana asifiwe. Sasa hicho ndio kitabu hiki kimeisha, sijajua hata walikokitoa hiki, bila shaka ni cha mtu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo vitabu hivyo vitakusaidia sana. Sasa tangu siku ya kwanza tumeongea mambo mengi, bila shaka Mungu amewagusa sana.
Na ningetamani sana ninavyomaliza hapa Runzewe, niache watu ambao watakuwa wazito, niache watu ambao hawatachezewa na magonjwa kirahisi, niache watu ambao hawatadharauliwa kirahisi, niache watu ambao hawatakuwa wepesi, niache watu wazito. Yesu akiingia ndani yako sharti akufanye kuwa mzito. Pentekosti ikiingia ndani yako itakuacha mwepesi. Assemblies ikiingia ndani yako itakuacha mwepesi. Wachungaji na wahubiri, maneno haya naposema, msizani na watia kiburi watu, bali nawahamasisha nyie pia mwe wanyenyekevu kwa Mungu. Kwa sababu ninawahakikishieni ya kwamba Mungu hatembei na mchungaji kwa sababu ni mchungaji. Mungu anatembea na mtu aliyepondeka moyo. Na ninawahakikishia mambo mengi yaliyoshindikana kwa wachungaji yanawezekana kwa mwenye haki. Daudi anasema nalikuwa kijana na sasa ni mzee, sijawahi kuona mwenye haki anaachwa, lakini hajasema sijawahi kuona mwenye haki ameachwa na watoto wake akiomba chakula. Hajasema sijawahi kuona mchungaji ameachwa. Wachungaji wanaachwa, manabii wanaachwa, maaskofu wanaachwa, lakini mwenye haki haachwi. Ninawaonya watu wa Mungu, usijisahau kwa sababu naitwa mchungaji. Fuatilieni vifo wanavyokufa wachungaji wengi. Wanakufa vifo vya aibu sana, wanakufa vifo vibaya sana. Hii ni kwa sababu wachungaji ni viumbe ambao hawaokoki. Huwa hawaokoki. Yaani yeye akishasomea anajua anayajua yote. Yeye wakuimuita baba anajua anayajua yote. Ni mtu ambaye sasa hafundishi kwa matendo, ni mtu wa kufundisha kwa kusoma vitabu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Mwisho wa siku wanakuja kufa vifo wanapooza, wanakufa vifo wanajinyea vibaya. Wanasema kwamba amekwenda mbinguni, wakati Biblia inasema mwisho wao utakuwa sawa na tabia zao. Mwisho utakuwa sawa na njia zao. Mimi nataka nikwambie, haujafika mwisho kuitwa mchungaji. Bado Mungu ana kusudi pana kuliko kuitwa mchungaji. Bwana anataka tufanane na Yesu kama alivyokuwa. Haleluya. Sasa nataka nikwambie kitu kimoja, kwamba hata kama mchungaji akijihesabia haki, wewe nyenyekea kwa Bwana. Mungu atakuchukua uliye mavumbini, atamshusha aliyekuwa ameinuka. Atakuchukua uliyekuwa chini, atamshusha aliyekuwa ameinuka. Tangu zamani zote Mungu ametembea na wanyenyekevu. Haleluya.
Amina sana.
Mchungaji ukiwa mnyenyekevu, Mungu atatembea na wewe. Mchungaji ukiutafuta uso wa Mungu, Mungu atatembea na wewe. Mchungaji ukionyesha njia za Mungu kwa matendo, Mungu atatembea na wewe. Mchungaji ukipondeka moyo, Mungu atatembea na wewe. Lakini mchungaji ukijaa kiburi cha mafungu ya 10 na sadaka, Mungu anakuacha pembeni. Anaenda kuchukua muuza mchicha aliyeko pale sokoni, anaenda kuchukua muuza mandazi aliyeko pale sokoni, anaenda kuchukua machinga aliyeko pale sokoni, kwa sababu Bwana kazi yake haitasimama kwa sababu wachungaji mmesimama. Kazi yake haitasimama kwa sababu manabii mmegeuka. Bwana kazi yake haitasimama. Wachungaji, manabii, wainjilisti mkigeuka, bado Bwana anao manabii wake, anao watu wake, anao watu wanaotafuta sura yake, anao watu wanaotafuta moyo wake, wanaotafuta uso wake, naye anasema atatafuta waupendezao moyo wake. Na mimi nataka kukuhubiria mwanamke wewe, nataka kukuhubiria mwanamke wewe, nataka kukuhubiria kijana wewe, nataka kukuhubiria baba wewe, ya kwamba hebu tafuta kuupendeza moyo wa Mungu. Atakuokota popote ulipo, atakuokota popote ulipo, atakufanya mfalme wa watu, atakufanya mwokozi wa watu, atakufanya kimbilio la watu, hata usipoitwa mchungaji, hata usipoitwa askofu. Haleluya! Kwa sababu Mungu anatafuta watu wanaopendeza moyo wake. Mwambie jirani yako, Mungu anatafuta watu wanaopendeza moyo wake, wanaomtafuta usiku na mchana. Bwana Yesu asifiwe. Nina Hakika kwa kukaa kwenye viwanja hivi tangu tuanze mpaka sasa au siku ya leo, nina uhakika wengi wakisikiza nyimbo wanaondoka, lakini nyie watu wa Runzewe nimejua akija mhubiri ambaye atahubiri neno la Mungu kweli mnamhitaji Mungu, wala hamhitaji nyimbo tu, kwa sababu hata nyimbo zikiondoka, nyimbo zikiisha, bado mnasimama kusikiliza mahubiri. Hiyo ni ishara kwamba roho zenu zinahitaji uwezo wa Mungu, roho zenu zinataka Mungu atende kazi ndani yenu. Nami ninachokisema, sawa na uhitaji wenu ulivyo, ndivyo Bwana atakavyokwenda kutenda. Usijidharau kwa sababu ya umri wako, usijidharau kwa sababu ya kimo chako, usijidharau kwa sababu ya elimu yako. Hebu angalia moyo wako ulivyo. Kama moyo wako unasema siku moja nataka Mungu atukuzwe kupitia mimi, siku moja nataka Mungu aonekane kupitia mimi, siku moja nataka watu wajue ya kwamba yuko Mungu aliye mwema kuliko manabii wanaouza mafuta, kuliko mitume wanaouza maji. Watu waje waone msaada wa Mungu, waone nguvu za Mungu pasipo malipo yoyote. Yoyote ambaye moyo wako unafurukuta kwa ajili ya jambo hilo, nataka nikuhakikishie, naye Mungu ameuona moyo wako, na maneno haya yanakwenda kupandikiza uwezo wa Mungu ndani yako, nguvu za Mungu ndani yako, kusudi la Mungu ndani yako. Usijidharau wala usijitazame unavyoonekana. Hebu angalia unavyohangaika usiku na mchana, unavyosema siku moja Runzewe hii watu watakutana na Mungu wa kweli kupitia maisha yangu. Maombi unayoomba ni maombi sahihi sana, na Bwana atatumia maisha yako kuonyesha ukweli, kuonyesha nguvu zake, kuonyesha utukufu wake, kuonyesha baraka yake katika mji wa Runzewe. Piga kelele, sema amen. Naomba ujue mimi ni mwanadamu wa kawaida kabisa, na kwa bahati mbaya, kama kuna mtu ambaye unakataliwa kwenye makanisa, kama kuna mtu anakusema ni kimbele mbele kwenye makanisa, nataka nikwambie Mungu anatembea na vimbele mbele. Mwambie jirani yako, Mungu anatembea na vimbele mbele. Kama wanakwambia ni kimbele mbele, usirudi nyuma, ongeza kimbele mbele. Mungu anatembea na vimbele mbele. Kikubwa kwenye kimbelembele wako, haujalenga kuharibu, umelenga kutengeneza. Wakikukemea, wakikuzodoa, ongeza kimbelembele. Wakikukemea, wakikuzodoa, ongeza kimbelembele. Wakisema unajifanya wa kiroho, sema kumbe sijawa wa rohoni kabisa, bado najifanya wa kiroho. Hebu niongeze kimbelembele ili niwe wa rohoni kabisa. Haleluya! Usirudi nyuma kwa sababu wanakuzodoa zodoa. Usirudi nyuma kwa sababu wanakusema sema. Unavyokuwa kimbelembele kwa maombi, wanakusema unajifanya wa kiroho, ongeza maombi tena. Kama kwenye kikanisa chao wanaweka ratiba, wanafunga na makufuri, hebu tafuta poli moja, nenda kakae kwenye poli kule, mwite Bwana, mwambie Baba, e Mungu wa Israeli, yako wapi matendo yako? Hebu tafuta pagara moja ambalo mwenye nalo amejenga, amehamia mahali, jifungie kwenye pagara hilo, mwambie Bwana, yako wapi matendo yako? Kama kwenye kanisa lao wanakuwa wanabaki na mikwaya na mavikao, nasema Mungu anatembea na watu wanaotafuta uso wake usiku na mchana. Haleluya! Sikupandikizii kiburi kwamba usiheshimu kila kitu, lakini ukiona wenyewe wanakwenda mwendo wa konokono, maombi hawataki, wanataka vikao tu, michango michango, wanataka vikao tu, wanataka mikwaya tu, wao ni wazee wa sepo tu, maombi hawataki. Ukisema basi jamani, ili tuimbe hiyo kwaya yetu tufike saa 8 tuombe hadi saa 10, unakuta wanakuja saa 10 ile ile, wamejaa umalaya kichwani, wamejaa sepo za Diamond kichwani, wanakuja tu, huyo huyo ndo mwalimu anaanza kukufundisha, anakuambia fanya hivi mguu. Hiyo kwaya nataka nikwambie, sepa zako, watukane wanavyotukana. Usiimbe kwaya iliyojaa malaya kama hawataki kugeuka. Usiimbe kwaya iliyojaa malaya kama hawataki maombi. Wewe una agano na Mungu. Haleluya! Mungu ana mpango na wewe. Haleluya! Sizikatazi kwaya, lakini kwaya ambazo hamtaki maombi. Mimi ninachosema, kwaya ambayo mnafanya mazoezi masaa 3, mnaomba nusu saa, nyie ni makahaba kasoro skin tight kwenye kwaya tu, hamjavaa, ni makahaba watupu. Kasoro hamjavaa vimini, ni makahaba watupu. Kasoro hamuna bia mkononi, nyie ni mabamedi kama mabamedi wengine, hamuna lolote. Hauwezi ukaimba kwaya kwa sababu ya uzuri wa sauti. Tunaimba kwaya kwa sababu ya upako wa Mungu unaotokana na maombi ya masaa ya kutosha. Lazima muombe masaa zaidi ya 4, mnaimba masaa 2. Hapo hata ukisema tu Yesu anaweza, unakuta watu ndani ya mioyo yao wanaona uwezo wa Yesu. Haleluya! Leo nyumba ya baba ni dangulo. Ni malaya malaya ndo mwalimu wa kwaya. Ni malaya malaya ndo mwenyekiti wa kwaya. Unajua mimi nasema kama unataka uokoe mtoto wako sasa hivi, usimruhusu ajiunge na kwaya. Ukiruhusu mtoto ajiunge na kwaya, umeua mtoto. Umemaliza mtoto. Kama katoto kako kametulia, usikaruhusu kajiunge na kwaya, umeua. Ila ukikiona kina macho kama ya degedege hivi, ndio kiache kikapate ukimwi huko. Ninachowaambia, kwaya zisizo na maombi ni taarabu kama taarabu zingine. Kwaya isiyo na maombi ni bongo flava kama bongo flava zingine. Kwaya isiyo na maombi ni baa kasoro pia mkononi. Na nataka nikwambie, kama unasikia ndani yako kuna Mungu ana mpango na wewe, usiogope wakikuzodoa kwamba unajifanya wa kiroho eti hauimbi kwaya. Mimi nayesimama mbele yako nilijiuzuru kwaya ili nitembee na Bwana. Niliacha kwaya pembeni baada ya kuona kwaya ni makahaba kahaba. Mchungaji naposema wanakwaya ili waimbe lazima wafunge zaidi ya siku 2, lazima waombe maombi zaidi ya masaa 2. Akasema acha kutesa watu wewe, kuimba ni kipawa kutoka kwa Mungu. Hata usipoomba kuimba utaimba tu. Kuimba utaimba, lakini umalaya ndo utakuwa nje nje. Kuimba utaimba, lakini mitamaa itakuwa nje nje. Baadaye nilimwambia mchungaji, chukua kwaya yako hii, niachie Yesu wangu. Baadaye akasema unajifanya ni una kiburi, hautafika popote. Baadaye matokeo yake mimi nimefika mbali kuliko mchungaji na wanakwaya wenyewe. Wanakwaya wote waliokuwa wanatetea wote ni mimba tu, ziliongozana mimba tu. Huyu mimba inaenda kushoto, huyu mimba inaenda kulia, huyu anakufa kwa ukimwi. Kwa sababu Mungu hatembei na mtu kwa sababu ya uzuri wa sauti yako. Mungu anatembea na watu waliopondeka moyo. Haleluya, haleluya. Nataka nimuinue Sauli katikati ya Eli. Nataka nimuinue Daudi katikati ya Samueli. Usijipime kwamba hautaweza kwa sababu hapa Runzewe hakuna aliyejitokeza. Utajitokeza. Utajitokeza wewe kwa sababu moyo wako unafurukuta Mungu aonekane. Bwana Yesu asifiwe. Hebu fungua Samueli.
Samueli.
Fungua Samueli pamoja nami. Samueli sura 17 mstari wa 6. Samueli 16 mstari wa 6. 16 mstari wa 6. Samueli wa kwanza 16 mstari wa 6. Ikawa alipokuja alimtazama Eliabu, akasema yamkini Masihi wa Bwana yuko hapa mbele zake. Lakini Bwana akamwambia Samueli, usimtazame uso wake wala urefu wa kimo chake, kwa maana mimi nimemkataa. Bwana haangalii kama binadamu aangaliavyo, maana wanadamu hutazama sura ya nje, bali Bwana hutazama moyo. Haleluya. Wanadamu huangalia sura ya wapi? Lakini Mungu anatazama nini? Hapa ninaongea na mtu ambaye yeye hataki kutenda dhambi. Hata kama hajaokoka, anasema mimi siku moja nitakapokuja kuokoka sitakuwa waruwaru kama hawa, sitakuwa wahovyo kama hawa. Nasema roho yako hiyo ambayo inasema hutaki kutenda dhambi, hiyo roho Bwana ana haja nayo. Jina la Bwana libarikiwe. Hiyo roho ambayo wewe hauna urafiki urafiki, ngoja nikwambie, watu wa Mungu hawawi na marafiki rafiki. Hapa ngoja niongee kitu cha kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Ngoja niongee kitu cha kiroho. Najua hata kama hujawahi kuokoka, hili jambo linaweza likawa liko ndani yako. Mtu ambaye Mungu ana mpango naye sio mtu wa marafiki marafiki, ni mtu wa kujitenga tenga, ni mtu wa kutafuta watu wanaotenda matendo mema na kuambatana nao. Haambatani na wasengenyaji, Haambatani na wenye mdomo wanaoongea ongea hovyo hovyo. Sio mtu wa makundi makundi. Kama unataka Mungu atembee na wewe kwa nguvu nyingi, hebu patana na watu. Ni mtu ambaye utapatana na watu waliomaanisha kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Utapenda watu wanaoombaomba. Ukipenda watu wanaoangalia sana filamu, ujue wewe ni malaya kama malaya wengine. Ama unapoangalia angalia sana filamu, wewe ni malaya kama malaya wengine. Filamu hakuna zinachokuongezea zaidi ya kukujazia umalaya kichwani. Nimeongea kanisani na bado narudia tena kuongea. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukijenga nyumba ukanunua flat screen ukamwekea mke wako ili asitoke, ukamwekea na CD, ujue unamfundisha umalaya. Kila utakapokuja atakuwa anakukadiria kwa kuangalia tu miguu twako. Ukitoka kuoga anaangalia tu miguu twako, anasema ona naye huyu eti ndio mume wangu. Nini? Ameona miguu minene minene kuliko ya kwako. Ameona miguu yenye nywele nywele kuliko ya kwako. Kazi ya filamu ni kuharibu kichwa cha watu, kichwa chako, wala sio kukuburudisha. Mlokole haburudishwi na filamu, mlokole anaburudishwa na maombi. Mlokole anaburudishwa na ibada. Mlokole haburudishwi na filamu. Filamu kazi yake ni kukuchanganya kichwa. Matendo ya Mitume sura ya 3 mstari wa 19, Biblia inasema tubuni mrejee ili zipate kuja nyakati za kuburudika kwa kuwako kwake.
Bwana. Bwana.
Jina la Bwana libarikiwe sana. Mlokole anaburudika kwa sababu ameomba masaa mawili matatu kila siku. Hapo ndipo unakuta furaha inayokuwemo ndani yako, hakuna kitu kitakachokuondolea. Unajikuta muda wote unacheka cheka tu. Mwambie jirani yako, mlokole anaburudishwa na ibada, anaburudishwa na maombi, haburudishwi na mpira wala filamu. Ngoja niwaweke sawa sawa hapa. Mlokole unayejua pointi za Simba au za Manchester United, wewe ni mpagani kasoro mkia. Mlokole unayelala macho kuangalia mpira, unayefuatilia mpira, wewe kwenye mpira mule unazalisha shilingi ngapi? Kwenye mpira mule unakuwa kiroho, Roho Mtakatifu anashuka kiasi gani? Unapona magonjwa mangapi ukiangalia mpira? Bwana Yesu asifiwe. Kama wakwenu wanahubiri sadaka tu, mimi nahubiri utakatifu wa roho yako. Mimi ninahubiri kile ambacho Yesu alikileta. Hauwezi kuburudishwa kwa sababu ya Simba kushinda. Huwezi kuburudika kwa sababu ya Yanga. Utakuta inapita na mitaani inashangilia Simba, Simba, umeokoka na koka eti Simba, Simba. Wewe cha kutangaza ni kimoja tu. Inatakiwa unapita mitaani unasema Yesu, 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 Yesu. Wewe timu yako ni Yesu. Mwambie jirani yako kama umeokoka timu yako ni Yesu. Kama umeokoka timu yako ni Yesu. Sio Simba wala Yanga. Paulo anasema hasha, mimi nisione fahari juu ya kitu chochote, bali kwa sababu ya Kristo Yesu naye amesulubiwa. Usione fahari kwa sababu Simba imeshinda. Kwanza hata matokeo ya Simba kushinda umeyatoa wapi? Umeyatoa wapi? Wakati wewe unatakiwa ujue wangapi wamepona kwa maombi niliyoomba. Wangapi wamepona kwa maombi niliyoomba. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wangapi wametoka kwenye umaskini kwa sababu ya hekima na maarifa ambayo nimehubiri. Wewe ni mtu wa kuokoa watu wa Mungu. Haleluya. Wewe ni mtu wa kuokoa watu walio chini. Wewe ni mwokozi kama Yesu alivyo mwokozi. Katika Yohana anasema kama yeye alivyotoa uhai wake kwa ajili yetu, na sisi imetupasa tutoe uhai wetu kwa ajili ya hao ndugu. Kama vile ambavyo sisi tunakugharamikia, hatujaangalia mipira, tumekuja kukuhubiria hapa. Hali kadhalika na wewe usiende kuangalia mipira, nenda kawagharamikia watu wengine, nenda kawaokoe watu wengine, nenda kawafikishie uzima huu watu wengine. Kama sisi tunaomba ili tupate upako wa kuweka mikono juu yako, nawe unapona. Nawe ingia kaombe upate upako, nenda kawaponye watu, nenda kawaokoe watu. Haleluya.
Amina Baba, amina.
Unasema Wamenifundisha mimi sina karama ya uinjilisti. Wewe ni Mungu. Biblia inasema ninyi ndinyi miungu. Mungu ana karama gani?
Zote.
Mungu ana karama gani? Mungu ana huduma gani? Ngoja nikwambie, inaanza karama moja moja, kwa sababu ukipata zote utaanza kujiita mimi ni nabii mkuu. Ndio maana Mungu anaanza kuleta kakarama kamoja kamoja na kahuduma kamoja kamoja. Lakini mpango wa Mungu ni wewe uwe na karama zote, wewe uwe na huduma zote, kama akina Petro alivyokuwa, kama akina Paulo alivyokuwa. Haleluya, haleluya. Sasa unavyojitetea, hutaki maombi, muda wote ni kuangalia Kanumba. Ni kuangalia Kanumba na Rei. Unapoona mlango tu anataka kufunga, ehe, anamfumania. Anamfumania sasa. Anamfumania. Rei sasa anamfumania. Anamfumania. Mwisho kilichojaa kichwani mwako ni vile walivyolala kitandani. Kwa hiyo ukiolewa wewe ni kukadiria tu mume wako, unamwangalia unasema huyu mguu wake sio kama wa Rei mwe. Ila mtu ambaye ataolewa na Rei, yani ataenjoy. Ni mifilamu imekuharibu. Ndio maana huamini mume wako uliye naye. Kama umeoa huamini mke wako uliye naye. Wewe muda wote kila kitoka kuoga ni kuangalia tu miguu. Ni kuangalia tu miguu, tu miguu, ona tu miguu, naye anasema niwekee maji bafuni, naye eti ni mwanaume, ona tu miguu wenyewe.
Nipashie maji.
Ona tu miguu. Ni kwa sababu uliojaza kichwani mwako ni mambo ya kipumbavu. Wewe muda wote ni kuangalia tu miguu tu miguu ya wanaume. Huyu hao wamelala kitandani, huyu amefumania. Kwa sababu filamu hazina kazi nyingine zaidi ya kukuvuruga kichwa. Nataka nikwambie mlokole, angalia filamu za mbinguni, angalia makatazo na maelekezo ya watu wa Mungu. Mtu wa Mungu, angalia mbingu zinasemaje. Kaa kanisani, mwite Bwana, waambie watu mimi nina agano na Bwana. Mimi nataka siku moja Mungu aliokoe taifa la Tanzania. Unajua dunia nzima inazama, lakini leo Mungu anatembea kwenye mji wa Runzewe, anatafuta mwanamke mmoja ambaye ataiokoa Tanzania, anatafuta mwanaume mmoja ambaye ataiokoa Tanzania, ambaye atajitenga na starehe za ulimwengu, atajitenga na vitu vya ulimwengu, ambaye atasema Bwana, mimi nitafanya kazi, iwe kwa pesa zangu nitaiokoa Tanzania, iwe kwa uwezo ambao utaweka ndani yangu nitaiokoa Tanzania. Mtu yeyote ambaye utautafuta uso wa Mungu kwa sura kama hiyo, lazima utaona mkono wa Mungu ukitembea na wewe. Lazima utaona Mungu akianza kubadilisha jina lako katika mazingira ya Runzewe. Haleluya. Mungu hatazami wanadamu watazamavyo. Wanadamu wanatazama kola. Wanatazama kola, wanasema huyu kweli anastahili kuwa askofu, huyu kweli anastahili kuwa mchungaji. Lakini Mungu anatazama roho iliyopondeka, anatazama mtu ambaye anamtafuta usiku na mchana. Na ndio maana katikati ya Eli alikwenda kuongea na Samueli, na ndio maana katikati ya Israeli baada ya Sauli kushindwa alikwenda kukachukua ka Daudi katoto kadogo. Na ndio maana katikati ya kina Shadraka, Meshaki, nchi yote, wote waliotekwa kwenda Babeli, alikwenda kuwatumia Shadraka na Meshaki na Abednego kuokoa watu wa Mungu. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Yesu wetu asifiwe. Bwana wetu asifiwe. Halafu nilikwambia maneno haya na ndiyo nimalizie, na najua ni sindano za moto. Bwana Yesu asifiwe. Bwana haangalii kwa sababu una pesa. Mitume wenu wanawapa ushemasi na uzee wa kanisa kwa sababu ya pesa. Nilikwambia jana kwamba kwenye makanisa ya sasa kama ni katibu huna hela, akija mwenye duka hapo Runzewe mjini utakuta uchaguzi, jamani, katibu amekaa sana, tubadilishe katibu. Sasa hivi katibu asiyekuwa na pesa ujue ameshika kwa muda tu. Sasa hivi mzee wa kanisa asiye na pesa ujue ameshika kwa muda tu. Nataka nikwambie wewe isikusumbue, Mungu atembei na wenye pesa. Manabii wanatembea na wenye pesa, wachungaji wanatembea na wenye pesa, maaskofu wanatembea na wenye pesa, lakini Mungu anatembea na mtu aliyepondeka moyo.
Mungu anatembea na mtu aliyepondeka moyo. Wewe nyenyekeza moyo kwa Mungu, atatembea na wewe, atajitokeza kwa namna za ajabu. Maaskofu na wachungaji watakuheshimu na kutetemeka mbele zako na mbele za Mungu wako. Haleluya! Huyo Mungu naye kuhubiria hata usipoitwa askofu. Kwa mfano mimi unayeniona hapa, the way hata ninavyo dress sio kiaskofu askofu. The way nilivyovaa sio kichungaji chungaji, lakini kwa vyovyote vile hata wachungaji wakiniona wanapiga saluti ya rohoni kwao, wanasema tunamwona masihi wa Bwana. Lakini sijiiti askofu, sijiiti mchungaji, mimi najiita mbarikiwa tu, lakini nimenyenyekea chini ya mkono wa Bwana, naye Bwana amenitambulisha mbele zao ya kwamba huyu ni masihi wangu. Na wachungaji kwa maaskofu wananiheshimu, wananipigia, wananiepukia kwenye viti, wananiita shikamo, nasema marahaba, haujambo. Kwa sababu mimi nilishakwambia, mimi binafsi heshima siitaki, lakini wewe unaweza ukaniheshimu kwa ajili ya faida yako mwenyewe. Unasema ngoja ninyenyekee chini ya mtu huyu ili nipate upako na kipawa kilicho juu yake, kwa sababu anayemsaidia na kumheshimu nabii atapata kipawa cha nabii. Bwana Yesu asifiwe. Mimi siitwi nabii, mimi siitwi mchungaji. Wewe soma vitabu vyangu vyote, soma vitabu vyangu vyote, soma CD zangu zote. Mimi nimeandika Mbarikiwa Mwakipesile. Lakini wafanye mkutano unaoitwa wa CPCT. Siku moja pale Mbeya walifanya mkutano unaitwa wa CPCT, wakaungana na wazungu kutoka Marekani na Ujerumani. Mimi kwenye umoja wa kinafiki kinafiki simo. Mimi yale mahojiano ambayo mkikaa kwenye umoja mnasemana vizuri, mkitoka mnaanza kusemana vibaya. Mimi simo. Mimi simo. Yaani moja ya kitu ambacho mimi siko ni unafiki. Ndio maana hata serikali inaniamini sana. Simo. Kwa hiyo nikiona wakikutanika wanajadili kama wako pamoja, wakitawanyika, huyu anamteta huyu, huyu anamsema vibaya huyu, huyu anamsema. Mimi nilipoona nikasema upumbavu, simo. Walikuwa wanafanya mikutano juzi hapa, nadhani na wachungaji wenu itakuwa walienda. Wasema mikutano wazungu wanafanya mikutano nchi nzima, mikoa karibu zaidi ya 10, tarehe hii moja. Mimi niliinuka nikasema mikutano ya wazungu hii ina nia njema? Huu sio mpango wa kueneza corona? Isije ikafanyika mikutano hii ikiisha tu tuanze kuona wimbi la corona hili hapa.
Mikazo imeongezeka sasa hivi.
Ngoja nikwambie, kuna kijana wangu mmoja hapa, hata hapa serikali ije iniite inihoji. Kuna kijana wangu mmoja alikuwa India masomoni. Alitoa comment moja ambayo comment ile mpaka kesho serikali niko tayari ifanye utafiti kwa nini comment ile ilifutwa na kijana wangu amefungiwa akaunti yake. Alitoa comment hii akasema hivi, hiyo mikutano kweli ya wazungu lazima tuwe na mashaka nayo, kwa sababu huyo Kolenda alipofanya mkutano Dodoma, Dodoma palichafuka. Sasa neno palichafuka, wakafuta ile comment yake na wakafuta akaunti yake. Neno palichafuka, palichafukia nini? Pana ubaya gani?
Si palichafuka na maana palijaa watu.
Naongea hili, niko tayari kusimama popote. Naongea hili. Baada ya mkutano wa Kolenda Dodoma, ndipo palitokea kufa kwa viongozi kadha wa kadha. Nasema hili, nasema nikiwa Runzewe, sijawahi kusema, lakini hasira inawaka ndani yangu. Kwa nini yule kijana comment yake walifuta na wakafuta na akaunti yake? Alisema baada ya mkutano wa Kolenda Dodoma, Dodoma palichafuka. Aliishia hapo, hakusema chochote. Ila mimi alipo comment, mimi nilijua mikutano ya wazungu ilikuwa na hila. Waliifanya kwa pamoja ili wakitoka tu tuanze kusikia corona iko Arusha, corona iko Moshi, corona iko Kagera, corona iko Ruvuma, corona iko Mwanza, corona. Mimi ndo nikasema serikali mmeruhusu mikutano ya wazungu hii, Tusisikie korona wakiondoka.
Eh.
Nikasema wasiwasi ni akili. Wazungu wanatupendaje? Kwa nini wao? Sisi hapa tulikuwa tayari tufe ili hali iwe hivi tuwe tunahubiri Injili. Kwa nini wao kule na wenyewe hawakugoma wawe tayari kufa ili wawe nahubiri Injili kwao? Sisi tumejihatarisha, tuko tayari tufe, tumetengeneza mazingira haya, wao ndio tumeitwa kuhubiri Tanzania. Kwa nini msife kwenu? Kwa nini msihubiri kwenu?
Wao wanakufa sana.
Haleluya. Mimi si kwa hukumu, najua hata hapa mmetulia, ila nisema wasiwasi ni nini? Wasiwasi ni akili. Alafu ninachojiuliza, kwa nini walifuta comment ya mtoto wangu? Na kutoka hapo mtoto wangu aliwekewa mazingira magumu India kule, wakasema usipochanjwa tunakurudisha Tanzania. Akasema niko tayari nirudi Tanzania kuliko kuchanjwa. Akapanda ndege akaja Mbeya, niko naye Mbeya. Nasema kula miogo ya baba yako, kula magimbi ya baba yako, ni heri uwe huru na magimbi ya baba yako kuliko uwe mtumwa na chakula cha kishetani. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sasa mimi hivi nilivyo, hivi hivi nilivyo, single man. Single man. Hivi hivi nilivyo. Wakifanya mikutano wanajaa wote. Mimi peke yangu nikipita barabarani unakuta maaskofu wote wana point. Mwenyewe yule pale.
Unamfahamu yule?
Maaskofu wote mwenyewe yule pale.
Unamfahamu yule?
Uwanja mzima wamejaa, badala waangalie wazungu. Mimi nikawa napita barabarani na kagari kangu kakeri kana vyombo nimezima ili niwapishe watumishi wa Mungu nisiwatinge. Lakini kameandikwa kikosi kazi cha Injili, The Gospel Task Force. Kanapita kale na gari yangu moja nyingine napita mbele, nikakuta mkutano wote umesimama, wote wanaonyesha wenye Mbeya wale. Wenye Mbeya, mkutano wote unageuka. Nikiingia msiba wote waliokusanyika wahubiri, nikiingia basi mimi ndo story ya mjini.
Eh.
Yaani nikiingia basi unakuta story zote walizokuwa wanajadili lazima ziishe, wanasema kaja mwenyewe. Basi unakuta tu na wewe unapita unawapiga mkono tu kama Magufuli vile alivyokuwa anawapiga, unawapiga mkono tu. Unaambia mnashangaa nini? Mbona mimi sio mtume? Mbona mimi sio nabii? Mbona sio mwinjilisti? Wanasema wewe unaye Yesu wa kweli kwenye moyo wako. Wewe unaye Yesu wa kweli kwenye moyo wako. Nasema mbebe Yesu atakufanya uwe mzito kuliko maaskofu. Mbebe Yesu sawa sawa atakufanya uwe mzito kuliko maaskofu na wachungaji na manabii.
Ah.
Bwana Yesu asifiwe. Hivi umewahi kusikia nabii Mbeya? Umewahi kusikia kuna nabii anavuma Mbeya? Mpaka Mwanza nasikia taarifa nasema Mbarikiwa ananyanyasa sana manabii.
Wachungaji.
Mimi wezi wote hata Runzewe hapa mtanywea maji kwenye karai. Kila ninakopita wezi wezi wote cha moto mnacho. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nimalizie hii Malaki. Hebu mwendee Bwana. Mwendee Bwana hata kutukuza kuliko manabii, hata kuheshimisha kuliko wachungaji. Na mchungaji na wewe ukivunja uchungaji wako ukahesabu kama mavi, ukanyenyekea, Bwana atakupeleka mbali kuliko wachungaji wenzio. Unajua siku hizi mnang'ang'ania mpaka muwe waangalizi ili mgandamize wenzenu. Pumbavu tu. Kwa sababu kazi ya uangalizi sasa hivi mnagombea uangalizi ni ili muwatese na kunyanyasa wenzenu. Hakuna lingine lolote. Na kunyang'anya majengo ambayo hamjajenga. Jengo halijajengwa, mtu ameshindana na nyie, mnamdai sana pesa, anataka ahame, mnasema jengo letu. Mliweka hapo shilingi ngapi? Mliweka hapo shilingi ngapi? Nitatibua kila kitu kwa wizara ya ndani mlikojificha huko.
Anatumia mshahara wake kama huyo hapa, anatumia mshahara wake kuendeleza kanisa pale. Alafu kesho ameshindwa kulipa mchango mliomkadiria, ondoka, tunakufukuza, tunaleta mtu mwingine, jengo ni la kwetu. La kwenu mmejenga kwenye. Mnagombea uangalizi ili mnyanyase watu katika mali ambazo hamujahusika, mitapeli mikubwa nyinyi.
Amina.
Haleluya. Mfunike mtu kwa mambo ya kiroho kwa vile anavyojifunza kwako. Siku amesema mimi siwezi kujifunza kwako, mwachie na vitu vyake, mwambie nenda. Akijigonga atarudi kwa heshima, atasema wewe ni baba, nimekuja kujifunza tena. Lakini kumnyang'anya vitu kama njia ya kumkomoa sikuhame, huo ni ushetani, huo ni utapeli. Mwachie vitu alivyotafuta na mke wake. Kama kuna washirika walikuja pale, sio kibao cha EAGT kiliwakusanya. Kama kibao kinaweza kikakusanya, basi chukua kibao cha EAGT cha Church of God, kibandike barabarani pale, uone watu wakijaa pale wakitoa sadaka, ndio nenda kakusanye. Lakini kama ni akijakusanya kibao cha EAGT, kuna mtu kajidhabihu, kajitoa mali yake, watu wamekusanyika. Hata wale watu watakaotoa sadaka na michango pale wametoa kwa sababu yule mtu kawasaidia, yule mtu kajidhabihu. Sio tu mnakuja huko, ulitumia kivuli chetu, kwa hiyo hili jengo ni la kwetu. Mitapeli nyinyi.
Amina.
Ndio maana mnagombea mpaka mwe waangalizi ili na wewe ukalipize kisasi walivyokutesa. Wewe usigombee kuwa mwangalizi wala kuwa askofu. Gombea kujulikana na Bwana, gombea kunyenyekea kwa Bwana, gombea kuwa karibu na Bwana. Haleluya. Na ngoja niwafundishe kitu. Kama uko kwenye kikanisa cha kitapeli tapeli namna hiyo, kama mapema kabla hujawekeza mali nyingi, hama, anza kanisa mahali popote. Wanakuambia kwamba tutakuchukulia hatua, hujasajiliwa. Wakikutia jela mara ya kwanza akakutoa, mara ya pili akakutoa, mara ya tatu watakusajili bure. Bwana, mimi sijasajiliwa. Mimi kikosi kazi sijasajiliwa. Wizara ya mambo ya ndani walisema hatukusajili kwa sababu wewe makanisa hutaki kunyang'anya watu wakihama. Nikasema na siwezi kunyang'anya. Wakasema hatuwezi kukusajili, hujasomea. Nikasema na sisomei.
Amina.
Uchungaji hatusomei, uchungaji tunaacha dhambi, tunafanikiwa, na unaanza kuwaonyesha watu ulivyoacha wewe dhambi na kufanikiwa. Uchungaji wa kweli, hata asilimia kubwa mnapoenda kusomea, mnaenda kukabidhi wito na kuchukua ukatili. Ni wachache sana watakaoenda kusomea uchungaji akarudi na wito. Wengi wanaenda anaenda na wito wa Mungu, anakuja na ufundi wa kukamua sadaka. Ni wachache sana walioenda kusomea walirudi na wito. Kama mupo nyewe mlisomea mmerudi na wito mpaka mmenisikiliza hapa, Mungu awabariki sana. Na Mungu awatie nguvu sana. Ila mimi sijasomea na sina mpango wa kusomea kwa sheria yoyote.
Amina baba.
Kwa sheria yoyote. Haleluya. Haleluya. Kusomea uchungaji ni kwenda kukabidhi wito na kurudi na mbinu za kukamua sadaka.
Tumejua.
Haleluya. Yesu alisomea? Petro na Yohana walisomea? Elia alisomea? Mwingine anasema wewe kile kinachosema chuo cha Nabii Isaya. Alipofungua Yesu kwenye Luka 4 akafungua chuo cha Nabii Isaya. Alifungua chuo cha wapi? Chuo cha Nabii Isaya ni kitabu cha Nabii Isaya. Yohana 7 anasema umeyapata wapi mtu ambaye hujasoma? Akasema ukiyapenda kuyatenda matendo ya mapenzi ya Mungu utayajua na elimu hii nilikoitoa. Matendo ya Mitume sura 4 mstari 13, Biblia inasema walipoona ujasiri wa Yohana, wa Petro na Yohana, wakagundua kwamba ni watu wasio na maarifa, ni watu ambao hawajasoma. Wakasema hawa bila shaka walikuwa na Yesu. Haleluya! Ukiwa na Yesu hata kama haujasoma utautikisa ulimwengu. Ukiwa na Yesu hata kama hauna digrii utautikisa ulimwengu. Haleluya! Kama kuna mhubiri ulisoma ulirudi na Yesu, hongera yako na Mungu akushike.
Ila sehemu kubwa vijana wengi ambao walikuwa na wito wa kweli walipoenda kusoma walikuja wamerudi tu wamejifunza kushikashika kitambi na kuongelea puani. Unajua imewaambia kwamba inabidi kuhani wa Mungu wewe unamtegemeza. Sema kutegemeza.
Kutegemeza.
Sema kutegemeza. Unajua mahali hapa kuna Mungu wa Israeli, mahali hapa. Sema mahali hapa kuna Mungu wa Israeli, mahali hapa. Haleluya. Haleluya. Kusomea Biblia kutakusaidia kuongelea puani tu. Mimi sijasoma na sitasoma, na nitawatetemesha na kuwatikisa maelfu na mamia na vyuo vyote waliosoma. Nakumbuka mmoja ya dini moja ambayo inatoa mpaka maprofesa ndani ya nchi ya Tanzania. Siku moja nilitembelea kwenye chuo chao kikuu pale Dodoma. Dini moja hiyo. Nilipofika pale wananifahamu kabisa, huyu ndiye adui wa kusomesha watu kwa lazima. Siku nimefika pale, kuna mtu alikuwa rafiki yangu pale. Nafika nakuta kila mmoja anageuka, huyu ndio Mbarikiwa, huyu ndio Mbarikiwa, huyu ndio Mbarikiwa. Wanaenda kuitana madirisha madarasani, huyu ndio Mbarikiwa, huyu ndio Mbarikiwa. Jambo moja waliloongea, akainuka mchungaji mmoja akasema, jamani, hivi nyie wote tangu tumekutana na mtu huyu mmegundua nini? Wote wakanyamaza kama ulivyonyamaza hivi. Akasema sisi tukiwa madhabahuni tuko tofauti, tukiwa barabarani tukiwa tofauti, tuko tofauti, tukiwa nyumbani tuko tofauti, lakini huyu vile ulivyomwona kwenye TV ndivyo unavyomwona hapa. Ukimya wake uko pale pale, usirias wa maneno uko pale pale, matendo yake yako vile vile, sura yake iko vile vile. Akasema kama kuna mtu aliye na wito wa kweli, huyu mtu ameitwa. Sisi huku vioni tunacheza tu. Nikaona chuo chote kile wamekusanyika wanataka kumwona Mbarikiwa. Akasema, si mkamwone profesa wenu kule, si mkamwone profesa anayewafundisha. Kwa nini mnamtafuta Mbarikiwa? Kwa sababu Mbarikiwa amebeba Yesu. Haleluya! Mbarikiwa amebeba Yesu, hajabeba vyeti, hajabeba makaratasi ya wazungu. Haleluya! Kutishia tishia tu, eti usiposomea tutakufungia. Neno la Mungu halifungwi. Mtanifunga Mbarikiwa gerezani, nitapeleka injili gerezani. Neno la Mungu halifungwi. Ninaonea shauku sana Runzewe. Haleluya. Nataka ufahamu, ukimshika Yesu utakuwa mzito kuliko aliyeshika cheo. Yesu asifiwe. Bwana wetu Yesu asifiwe. Haleluya, watu wa Runzewe. Na mafungue Malaki. Najua usiku umekwisha, lakini siku ya mwisho. Fungua Malaki nimalizie hapo. Fungua Malaki. Malaki sura ya 2 mstari wa kwanza hadi wa 3. Biblia inasema, na sasa enyi makuhani, amri hii yawahusu ninyi. Kama hamtaki kusikia na kama hamtaki kuitia mioyoni ili kulitunza jina langu, asema Bwana wa majeshi, basi nitawapelekeni laana, naam nitazilaani baraka zenu, nami nimekwisha kuzilaani kwa sababu hamyatii haya moyoni. Angalieni, nitaikemea mbegu kwa ajili yenu, nami nitapaka nyuso zenu mavi, naam mavi ya sadaka zenu, nanyi mtaondolewa pamoja nayo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana kama hautendi aliyotaka kutenda, anakupaka mavi, tena mavi ya sadaka zako. Kama makuhani anawapaka mavi ya sadaka zao, ujue wewe atakupaka mara mbili yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana anataka utende aliyotaka utende, wala hataki utoe pesa kwa sababu ulitaka utoe pesa. Bwana Yesu asifiwe. Naona mwanangu napita mbele mapema kabisa. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Haleluya. Bwana kama hautendi aliyotaka utende, unasema nitaenda kutoa sadaka, atakupaka mavi ya sadaka zako. Na ndio maana sadaka unatoa, lakini sura ni mbaya, biashara haziendi, watu hawanunui, hata kwenye biashara hawaji kuona, hata Hata kazi zako haziendi, kuku zako zinakufa kwa kideri, ukilima shamba lako linakauka. Bwana anapaka mavi ya sadaka zako, kwa sababu unatoa sadaka wakati una midhambi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana hapokei sadaka ya mwenye dhambi. Sadaka ya mwenye dhambi ni chukizo kwa Bwana. Hebu peleka moyo wako katika Samueli sura ya 16, sura ya 15 mstari wa 22. Bwana anasema, kwa kuwa umelikataa agizo la Bwana, na mimi nimekukataa usiwe mfalme. Jina la Bwana libarikiwe sana. Sauli anakwenda anasema, nimekuletea sadaka. Anasema hapana, mimi sitaki sadaka za watu. Mimi nataka watu wanaotii neno langu na agizo langu. Jioni ya leo, hebu fungua moyo wako useme, Bwana, nataka kutii neno lako na agizo lako. Usimkomvisi Bwana na kumshawishi kwa sadaka. Hebu mkomvisi kwa maneno yako. Mchungaji wako utamkomvisi kwa sadaka, utamfurahisha kwa sadaka, utamfurahisha kwa fungu la 10, lakini Bwana utamfurahisha kwa moyo uliopondeka. Bwana ninayemjua mimi anataka moyo uliopondeka, wala sio 10,000 zako, wala sio milioni 10 yako, wala sio milioni 1 yako, wala sio 100,000 yako, wala sio mabati yako 100 kanisani, wala sio simenti zako 20 kanisani. Bwana anataka sadaka ya kwanza, anataka moyo wako. Moyo wako ukipondeka, hata kama huna sadaka yoyote, atakukomboa, atakubadilisha, atakufanya kuwa taifa lake na kuwa mfalme wake, kama alivyomfanya mfalme Daudi. Hakuwa na chochote, lakini akamfanya kuwa mfalme. Bwana anatafuta moyo, haangalii uwezo ulio nao, haangalii elimu ulio nayo, haangalii jinsia ulio nayo, haangalii umri ulio nao, haangalii urefu ama ufupi ulio nao, haangalii wewe ni mwanamke, haangalii wewe ni mwanaume. Anasema alivichagua vinyonge ili aviaibishe vyenye nguvu. Kwa hiyo kama wanakuita ni mwanamke mnyonge, basi jiite, mwambie Bwana aliwachagua wanyonge kama mimi ili awaibishe wenye nguvu. Yeyote ambaye moyo wako unasema nataka niwe na Yesu sawa sawa, ambaye matendo yangu nitataka yampendeze, yamfurahishe. Nataka matendo yangu yamfurahishe Bwana kuliko pesa zangu, kwa sababu nataka niwe barua yake, nataka niwe mwakilishi wake, nataka niwe wakala wake, nataka nifunue wokovu halisi kwa mji wa Runzewe, kwa mkoa wa Geita na kwa nchi ya Tanzania. Yeyote ambaye moyo wako unasema naona kuna dhambi fulani ndani yangu, nami nataka Bwana ayaguse maisha ya watu kupitia mimi, nami nataka kutubu dhambi hizi. Popote ulipo na vyovyote ulivyo, hata kama unajua kusema Bwana asifiwe, hata kama hujawahi kuokoka, basi nikuite hapa mbele mara moja nikuombee baraka, kwa sababu Bwana anakwenda kukufanya kuwa kimbilio la wengi. Njoo tu binti yangu, najua moyo wako ulivyomiminika kwa Bwana. Yeyote ambaye unajua una dhambi kwa namna yote na unaishi hiyo dhambi ndio inayozuia, inazuia mpango wa Mungu usitimie. Una dhambi ya namna yote, unaishi hiyo dhambi ndio inazuia mpango wa Mungu usitimie. Nawe unajiona kwa namna moja na nyingine, unaona mimi nataka nimbebe Yesu kwa uzito wake, nataka nimbebe Yesu kwa uzito wake, nataka nimbebe Yesu kwa uzito wake. Yeyote ambaye unataka umbebe Yesu kwa uzito wake, hata kama hauna pesa, lakini unauona wito ndani yako, unauona wito ndani yako. Na nitaomba wote mtakaookoka kuanzia kesho mwende pale Church of God mkapate mafundisho mawili matatu. Kuokoka na kupita mbele tu na kuto kufanya ibada, huko ni kujaribu kumfanya Mungu kama mganga wa kienyeji. Lakini kuokoka na baada ya kuokoka unaanza kuzifuatilia ibada, hayo ndio, hivyo ndio viungo vya kufanya yale uliokoka yakawe kweli. Yeyote ambaye unajiona kwenye moyo wako, unajiona kwenye moyo wako, mimi nimebeba kusudi la Mungu, naishi, nataka siku moja Mungu atokee hapa Runzewe, hapa Geita, hapa Tanzania kupitia maisha yangu, lakini iko dhambi inayonizinga kwa upesi, nami nataka Bwana asafishe njia zangu, asafishe njia zangu. Popote ulipo, popote ulipo, popote ulipo, sogea, songa mbele hapa, songa mbele, songa mbele. Muda huwezi kutosha, tumesha kwenda mwendo mrefu, lakini ninachojua Bwana anawajua walio wake. Nami nategemea mlipuko mkubwa, nategemea baraka kubwa hapa Runzewe kupitia maisha ya wengi ambao wamesikiliza mkutano huu tangu siku ya kwanza. Uliopita mbele, inueni mikono yenu juu. Inueni mikono yenu juu. Sema, Bwana Yesu, nimesikia maneno yako. Nimesikia maneno yako. Nasikia kutubu dhambi zangu zote.
Nilizotenda. Bwana Yesu, futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima, kwenye kitabu cha baraka, kwenye kitabu cha ushindi.
Andika jina langu kwenye kitabu cha uzima, kwenye kitabu cha baraka, Kwenye kitabu cha ushindi.
Kuanzia leo nifanye kwa mtu wako, nitembee na wewe, nitembee na nguvu zako, nitembee na uwezo wako, nitembee na kusudi lako.
Kuanzia leo nifanye kwa mtu, nitembee na wewe, nitembee na nguvu zako, nitembee na uwezo wako, nitembee na kusudi lako, nifanye kwa shujaa, nifanye kwa simba, niliyekuwa nyumbu, niliyekuwa
Nifanye kwa shujaa, nifanye kwa simba niliyekuwa nyumbu, niliyekuwa wa kawaida, nifanye kwa wako.
Nifanye kuwa wako.
Na mkataa shetani na kazi zake zote na magonjwa yake yote na laana zake zote na mapepo yake yote na magonjwa yake yote na mateso yake yote na masikitiko yake yote na huzuni zake zote na kupokea Yesu na furaha yako na furaha yako na raha yako na ushindi wako na baraka yako na utukufu wako katika jina la Yesu Kristo.
Na mkataa shetani na kazi zake na magonjwa yake na laana zake na mapepo yake na magonjwa yake na mateso yake na masikitiko yake na huzuni zake na kupokea na kuwa yako na furaha yako na raha yako na ushindi na baraka na utukufu wako katika jina la Yesu Kristo.
Yesu, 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 Yesu.
Yesu, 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 Yesu,
Anza kuomba, anza kuomba, unayeweza kuomba, mwambie Baba, nataka uwe mzito ndani yangu, nataka uwe mzito, nataka uwe mzito, nakutaka Bwana uwe ndani yangu, uwe ndani yangu, uwe ndani yangu, uwe ndani yangu, uwe ndani yangu. Kuanzia leo sura yako iumbike kwenye sura yangu, utukufu wako uwe juu yangu, mkono wako uwe juu yangu. Kama kuna ugonjwa wote, hebu shika mahali panauma katika jina la Yesu, mwambie Baba, ondoa ugonjwa huu, ondoa ugonjwa huu, ondoa ugonjwa huu, ondoa ugonjwa huu, ondoa ugonjwa huu kwa jina la Yesu. Yesu wa Nazareti, ponya maisha ya mwanamke huyu, ponya maisha ya mwanaume huyu, badili jina lake, badili unyonge wake, badili mateso yake kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Weka mikono watumishi wa Bwana, weka mikono juu ya watu hawa, weka mikono, weka mikono, weka mikono. Wabarikini watu hao, wabarikini watu hao, watamkieni baraka, watamkieni ushindi. Mwambieni Yesu, Yesu uliyenibariki mimi, Yesu uliyenigusa mimi, gusa maisha ya watu hawa, gusa maisha ya vijana hawa, gusa maisha ya watoto hawa, gusa maisha yao, gusa maisha yao, gusa maisha yao, badili sura zao, badili fikra zao katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Ee Bwana ponya, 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 ee Bwana ponya walio wagonjwa, wagonjwa wa macho kwa namna yoyote, ee Bwana ponya wagonjwa wa matumbo, wanaumwa matumbo, wanaumwa matumbo, kansa ya kizazi, uvimbe kwenye mwili, kwa jina la Yesu. Ee Bwana ponya, naagiza moto, naagiza moto, naagiza moto, naagiza moto, naagiza moto. Ewe uvimbe toka, ewe uvimbe toka, ewe kansa toka, magonjwa toka, mapepo toka, ukimwi toka, pumu toka, kisukari toka, mafua toka, kwa jina la Yesu. Yesu asante, Yesu asante, Yesu asante kwa ajili ya baraka yako, kwa ajili ya baraka yako. Takasa watu hawa, nifanye kwa jeshi, nifanye kwa jeshi, nifanye kwa jeshi, nifanye kwa jeshi, nifanye kwa jeshi. Mwanamke huyu akawa jeshi, kijana huyu akawa jeshi, binti huyu akawa jeshi, kwa jina la Yesu. Jina lake libadilike kuanzia hapa, maisha yake yabadilike kuanzia hapa, ujana wake ubadilike kuanzia hapa, uzee wake ubadilike kuanzia hapa, katika jina la Yesu Kristo. Natangaza huyu kuwa shujaa, huyu kuwa simba, asiwe mnyonge tena, asiwe dhaifu tena, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Yesu asante kwa mkono wako. Yesu asante kwa mkono wako. Jehova, tunakushukuru katika jina la Yesu. Kila mwenye pumzi piga kelele, sema amen, sema amen. Acha niombe kwa ajili ya Runzewe kabla nyie hamjatawanyika hapa. Niombe kwa ajili ya Runzewe na mkoa wa Geita kwa ujumla na nchi ya Tanzania kwa ujumla. Baba, katika jina la Yesu, hawa watu waliokusanyika hapa ni alama na mbegu yako kwa wilaya Hii ya Ushirombo. E Bwana Mungu uliye hai, watu hawa ni alama kwa mkoa huu wa Geita. Watu hawa ni alama kwa nchi hii ya Tanzania. Kaokoe familia za mji wa Runzewe, kaokoe familia za watu wa wilaya ya Ushirombo kupitia watu hawa waliosikia maneno haya tangu tumeanza mkutano huu hadi wakati huu. Kaokoe watu walioko kwenye mkoa wa Geita na mikoa jirani kupitia watu hawa waliosikia maneno haya. Maneno haya yakawe dawa kwenye maisha yao, yakawe kinga, yakawe tumaini, yakawe faraja, yakawe majibu, yakawe njia, yakawe mwangaza. Kaburudishe, kaponye, kafariji, katukuze Bwana maisha yao kupitia maneno haya. Kupona kwa watu hawa, wilaya ya Ushirombo ikapone. Kupona kwa watu hawa, mkoa wa Geita ukapone. Kupona kwa watu hawa, kanda ya Ziwa ikapone. Kupona kwa watu hawa, mikoa jirani ikapone. Kupona kwa watu hawa, nchi ya Tanzania ikapone. Katika jina la Yesu Kristo aliye hai, tunaweka wakfu nchi yako ya Tanzania kwa sababu ya wenye haki watakaoishi, wakiwemo watu wa Runzewe na watu wa wilaya ya Ushirombo na mkoa wa Geita na waliotoka jirani popote na waliosikia kwa njia ya mtandao. Mkono wako wa neema ukafunike Bwana, ukafunike Bwana, kafanye njia, kalete matumaini kupitia watu wako waliokukimbilia katika jina la Yesu. Ninaibariki nchi ya Tanzania, ninabariki mji wa Runzewe, ninabariki wilaya ya Ushirombo, ninabariki mkoa wa Geita, ninabariki kanda ya Ziwa, ninaibariki tena na tena nchi ya Tanzania katika jina la Yesu Kristo. Kila mwenye pumzi aseme amen. Waliopita mbele, Mungu abariki. Hebu zungeni hapa nyuma, msikie maneno mawili matatu, na kesho mwende penye semina pale. Semina ndio itakayohuisha haya yaumbike, na mbarikiwa mwingine atokee ndani yako, mbarikiwa atokee ndani yako, utokee kuja mbarikiwa na zaidi ya mbarikiwa hapa Ushirombo ama hapa Runzewe. Watu wa Runzewe, karibuni Mbeya. Kwa wengine mtakaoweza kuja Kahama, nitaanza Kahama Jumatano, karibuni Kahama. Lakini popote utakaponisikia mbarikiwa yuko hapo. Ukisikia karibu hapo ujifunze, karibu hapo ukue na upokee vitamini vya mbinguni vitakavyokuimarisha. Zaidi ya yote, tusipoonana hapa duniani, tuonane bandarini kule. Amen.
Amen. Bwana kubariki mtumishi wa Bwana. Kwa kweli tumefurahi sana na tumebarikiwa sana. Amen. Mwakani aje asije? Aje. Tunaomba akatuitie na Gwajima. Unasemaje? Lengo letu ni kuhubiri Injili. Yesu amekaribia kurudi. Kama wewe bado unajichanganya na dhambi, sisi tunaongeza kuleta mikutano. Injili ihubiriwe, walio tayari kumpokea Yesu na kwenda na Bwana waende na Bwana, wale wa jehanamu nao waende, si wametaka wenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Sema akojiwe. Ngoja nisimame hapa. Haleluya. Mbarikiwe watu wote. Ibarikiwe serikali ya Tanzania kwa sababu ya kutupa kibali kuendelea.